Lakini utakubaliana nami katibu mkuu wa UDA Bwana Malala kwamba kabla ya uchaguzi kulikuwa na mikataba ambayo iliwekwa na vyama hivi ambavyo vimeunda chama ama muungano huu wa Kenya Kwanza. Kuna mikataba ya kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Itafanyika vipi katika hii mikataba ambayo walitia sahihi? Na nakumbuka rais wakati huo akisema kwamba wote wametia sahihi pasipo kushurutishwa na wamesoma vizuri kile ambacho iko katika ile mikataba.
Mkataba huo kwanza, ningependa kusema kwamba rais wetu amefanya jambo la maana kwa sababu yeye alitimiza yote ambaye ilikuwa katika hiyo mkataba, na hata kuna areas zingine ambazo alitimiza na hata wale wengine hawakuwa wametimiza upande wao. Unajua mkataba ni pande zote mbili. Unakumbuka vizuri sana sisi kama mkoa wa Magharibi tuliambiwa tulete 70% of votes ndio tupate share yetu. Hatukufikisha 70, lakini bado rais alipeana ile ambayo alikuwa ameagiza. So mkataba huo tayari umeshatekelezwa na umefika mwisho kwa masuala yale ya 2022. Sasa hivi sasa tunapanga masuala ya 2027. That's why tunasema tunaanza kupeana, hii ni suggestion. Hatusemi kwamba ni lazima, hatuwashurutishi, tunawaongelesha kwa njia ya heshima, tunawaomba, in English tunasema persuading them, tunawaomba polepole kwamba waweze kubaliana na mawazo haya, na sisi tunasema kwamba hatusemi ni lazima ikue hivyo, na mimi kama katibu mkuu sisemi ati ni lazima waende njia ambayo tunataka. Kama hao watakuja kutuelekeza na watuambie kwamba hapana, strategy mzuri ni kwamba tuwe na vyama vingi na tuone kweli hiyo inasaidia rais kuliko hii ambaye mimi napendekeza na chama chetu kinapendekeza, basi tutaenda na yao, kwa sababu sisi tunaamini kwa demokrasia. Sisi kama wale watu wa Jubilee ambao ati usiposikia mambo yao walikuwa na kufurusha. La, rais wetu ni rais ambaye anaamini kwa demokrasia. Tutakaa chini na viongozi wa vyama kama Ford Kenya, viongozi wa vyama kama ANC, viongozi wa PAA, tujadiliane. Hakuna mtu amekosana na mwingine, sisi ni coalition moja, lakini ni lazima tuunde siasa yetu, siasa iwe siasa ambayo imeimarika.